Ndugu watazamaji ambao mmekuwa mkiambatana pamoja na mimi katika vipindi mbalimbali vinavyokuja kutoka Gilgal, vingine katika YouTube, vingine katika WhatsApp na hata katika Facebook. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa sababu nimekuwa nikipokea comments zenu na wale ambao mmekuwa mkisubscribe katika channel zetu YouTube, na washukuru sana. Najua mna mambo mengi ambayo mtaenda kupokea kutoka katika huduma na neema ambayo Mungu amenipatia ya kufundisha neno la Mungu katika kiwango cha neema yenye ufunuo. Na mimi naamini ya kwamba utaenda kubarikiwa unaponifuatilia. Lakini katika siku hii ya leo nasimama hadi hapa tena kuchukua nafasi kuwakaribisheni nyote katika semina ambayo ni mwendelezo wa somo ambalo tumelirusha katika Morning Light ya asubuhi ya leo, Jumatano ya leo. Wale ambao mmetufuatilia katika Jumatano ya leo, tumerusha somo linalozungumza habari ya namna unavyoweza kufanya kitu cha kipekee na Mungu akafanya kitu cha kipekee kwenye maisha yako. Akafanya kitu ambacho wengine hawakifanyi na hawajafanya, na Mungu akafanya kitu ambacho hajafanya kwa watu wengine. Na leo somo ambalo tumelisikiliza katika Morning Light ya asubuhi ya leo litaendelea kufundishwa katika semina leo jioni saa 10 mpaka saa 12 na mpaka mwisho wa wiki hii yote tutakuwa tukiendelea na somo hilo. Naomba niwakaribishe wale ambao mko katika maeneo haya Mwanza. Kuna kitu kikubwa Mungu anaachilia kwenye maisha yetu. Kuna ufunuo na upeo mkubwa wa maarifa ya neno la Mungu ambao Mungu anakwenda kuachilia katika semina hii katika wiki hii. Chukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote kuja kuungana pamoja na sisi katika semina hii. Wale mnapatikana hapa Mwanza, ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za jioni. Na wale ambao hamko Mwanza kwa namna yote ile, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Najua utaendelea kunufaika. Semina itafanyika kwa baraka, itageuza maisha yako, itakutoa mahali na itakupa vitu ambavyo yawezekana ukarithisha hata kizazi kingine. Na nikutakie baraka za Bwana, nikukaribishe. Nazungumza pamoja na wewe na Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Mahali semina lipo ni Pasiansi, katika kanisa la Gilgal lililoko Pasiansi hapa hapa Mwanza. Na ukija Pasiansi kwenye kituo cha daradara cha Pasiansi, ukamwambia mwendesha pikipiki utakayemkuta hapo, ukamwambia nipeleke Gilgal, atakuleta bila matatizo. Wote wanapafahamu, lakini hutajuta kuja. Bila shaka utahesabu kwamba ni faida kuja kuungana nasi kwenye semina hii. Nikutakie baraka za Bwana na nikukaribishe kwa jina la Yesu. Amen.